Kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imewafungia maisha wanafamilia wawili kujishughulisha na mpira wa miguu. Mwenyekiti wa Kitayose FC Yusuph Kitumbo na kocha wa mpira wa miguu Ulimboka Mwakingwe wametiwa hatiani kwa upangaji wa matokeo. Wawili hao walijihusisha na upangaji wa matokeo katika mechi ya ligi ya Champion kati ya Fountain Gate FC na Kitayose FC iliyochezwa Aprili 29 mwaka huu mjini Gairo, Morogoro. Kamati ya maadili katika kikao chake kilichofanyika Mei 11 mwaka huu imewatia hatiani kwa kuzingatia ibara ya 73 kifungu cha 9b ya kanuni za maadili za TFF toleo la 23 toleo la 2021. Kitumbo hakufika mbele ya kamati bila kutoa udhuru wowote wa maandishi ya kupokea wito, wakati Mwakingwe aliwasilisha utetezi wake kwa njia ya maandishi. Uamuzi kamili utatolewa kwa maandishi kwa pande husika katika mashauri hayo mawili. Taarifa umeipata eh? Kutoka kwa wawili hao, namaanisha mwenyekiti wa Kitayose Sports Club, lakini pia Ulimboka Mwakingwe mwanakandanda wa zamani, lakini pia ni kocha saizi, kocha la mpira hilo limefungiwa.
Mfia timu kafa peke yake.
Kama mfia timu amekufa kivyake sasa.
Yes, mfia timu amekufa kivyake. Lakini pia unaweza kutumia lugha nzuri ya kwamba bora punda afe lakini mzigo ufike. Najaribu kuiangalia hii hukumu ya kamati ya maadili, kamati ya maadili ya shirikisho la kabumbu nchini Tanzania TFF juu ya kuweza kuwafungia maisha wanafamilia wawili ambao walikuwa wanasimamia klabu ya Kitayose iliyoko katika mkoa wa Tabora, mwenyekiti sambamba na kocha wa klabu hiyo ambaye ni Ulimboka Mwakingwe, ambaye pia alikuwa ni mchezaji wa zamani, kama nakumbuka alishawahi kupita katika klabu ya Simba. Baada ya hukumu kuweza kutoka kwa wawili hawa kuweza kufungiwa maisha, lengo ni lipi? Lengo tunaenda kwenye misingi ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya FIFA, miongozo ya TFF ambayo hairuhusu mwanafamilia wa kimichezo kuweza kujihusisha kwa namna fulani ama kwa namna nyingine juu ya kuweza upangaji matokeo, kwa sababu taarifa za mwanzo ambazo ziliweza kutolewa mwanzoni na ilikuwa ni mwenyekiti wa Fountain Gate kama sikosei, aliweza kuzungumza na inavyoonekana kwamba upangaji wa matokeo ulitokana na watu ama wachezaji wa klabu ya Fountain Gate kuweza kupokea pesa. Mwenyekiti wa Kitayose yeye lengo lake ilikuwa ni kwamba awape wachezaji rushwa wa Fountain Gate wacheze chini ya kiwango tarajiwa ili kusudi Kitayose aweze kupata matokeo mbele ya nani? Mbele ya Fountain Gate. Adhabu hii imeshawakumba watu wawili wa Kitayose, lakini kwa upande mwingine adhabu inasemaje? Huyu alihusika na upangaji wa matokeo, lakini hawezi akahusika na upangaji wa matokeo mwenyewe peke yake. Maana yake kulikuwa na makubaliano baina ya timu B. Maana yake timu A inahitaji matokeo, lakini tunaenda kucheza na timu B ambayo inaonekana kwamba ni ngumu zaidi. Tunafanyaje sasa kwenda kupata matokeo? Kwa sababu hapa zilikuwa ni timu mbili, Kitayose na Fountain Gate. Maana yake A ndo ambaye anahitaji matokeo, halafu B wakati huo yeye ukija ukiangalia kwenye nafasi yake hana nafasi ya kupanda ligi kuu, lakini pia hawezi nafasi ya kuweza kufikia nafasi ya pili wala nafasi ya tatu. Lakini kunaonekana kuna mwanya kwa huyu ambaye ni mshindi wa pili ama anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa championship ambaye ni Kitayose. Sasa anapataje matokeo? Halafu nyuma yako kuja ukiangalia kuna mtu ambaye anafukuzia kwa karibu ambaye anaitwa Pamba. Sasa ili kusudi nimwache Pamba, nafanyaje kupata matokeo mbele ya Fountain Gate ambaye pia anaonekana ni mgumu katika uwanja wake nyumbani? Ni lazima sasa tunaenda kuzungumza. Tunaenda kuzungumza na nani? Na Fountain Gate. Leo hii tumeshuhudia watu wawili ndio ambao wanaweza kufungiwa. Hasa hawa walizungumza na nani kuhakikisha kwamba wanapanga matokeo? Ndio hoja ilipo kwamba kama timu B alihusika naye kwa namna fulani kuweza kupanga matokeo, yeye adhabu yake ni ipi? Mimi natamani sana kuweza kuona taarifa hii ya kuhusika na upangaji wa matokeo, ingawaje tayari TFF wameshatoa hukumu yao kwamba hawa watu wasiweze kuhusika na soka maisha yao yote. Lakini sababu za kimsingi ni zipi? Walihusika kupanga matokeo. Kupanga matokeo sio issue. Itokana na nini mpaka watu yes, yani kwa nini mpaka watu wapange matokeo?
Kwa nini watu wapange matokeo?
Kuna sababu nyuma yake. Kama taarifa ikitoka utajua tu kwamba huyu mtu ambaye alihusika kupanga matokeo hawezi akapanga yeye mwenyewe, bali kuna mtu mwingine pia ambaye anayehusika. Maana yake Kitayosce hawezi akapanga matokeo peke yake, lazima kuwepo na makubaliano baina ya timu ambayo wanaenda kucheza nayo. Kuna uwezekano asiweze kuzungumza moja kwa moja na uongozi, lakini kuna uwezekano aweze kuzungumza na wachezaji husika wa klabu ambayo inahusika kuweza kupanga matokeo. Lakini kama ingekuwa Kitayosce yuko peke yake, hata hizi kelele ambazo tunasikia kwamba watu wamefungiwa maisha, kutojihusisha na masuala ya soka, tusingeweza kusikia kwa sababu kuna B au kuna timu ya upande wa pili. Ndio maana leo tunasikia kwamba kuna taarifa fulani ambazo ziliweza kutokea.
Ukisikia matusi mengine kwenye mpira, haya nayo ni matusi makubwa sana, kwa sababu kuna maswali tu ya kujiuliza Dani, kwamba kama ulivyosema kwamba yani imetokea kwamba mfano huu ni kwamba najaribu kuangalia kwamba huyu mwenyekiti alikuwa anafanya matokeo, alikuwa anafanya hujuma kwa nani? Kwa ajili ya timu yake ya nani?
Fountain Gate
Ya Kitayosce, kwamba Kitayosce ipate nini?
ya Kitayosce.
Faida, si ndio? Sasa anakuja kufungiwa yeye na kocha, alafu Kitayosce inafanyaje? Inaacha.
Anaendelea.
Mwaka 2016 hawa watu walifungiwa na hizo timu ambazo walikuwa nazo zilifungiwa pia. Naona kipindi cha Jamali Malinzi. Yaani wao yeye anafungiwa mwenyekiti huyu, lakini pia na timu ambayo alifanyia hujuma na yenyewe ikafanyaje? Ikafungiwa, ambayo ilisaidia kupata hujuma. Lakini leo hii eti anafungiwa mwenyekiti, timu imeachwa inaendelea ligi kuu. Na inaendelea kupambana, huenda ikapanda ligi kuu. Kwa hiyo ukikaa ukatafakari hapo unajua kabisa kwamba haya ni mojawapo ya matusi mengine kwenye mpira wa miguu, ni kwamba hapo mtu kasimama tu kasema bwana liwalo na liwe. Fungia mwenyekiti, timu yetu sisi iende. Unataka shingapi? Sijui nini, unanjanja bwana, mshika milioni 10 hapa, tulia. Hatuna maana hiyo, lakini katika uhalisia ukipata fikra za kufikirika unapata jibu hapo kwamba kuna mchezo umechezeka hapa. Kwa sababu haiwezekani. Yaani unamfungia mtu ambaye alikuwa anakipambania kitu, yeye unamtoa, alafu hicho kitu kinaendelea. Kwani pale huyu uliyemfungia hawezi kuzungumza?